حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم تفلحون. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna min sifati almu'minin an ya'lafa an-nasa wa ya'lafuhu wa yuhibbahum wa yuhibbuhu wa ya'nasahum wa ya'nasu bih. Ndugu zangu Waislamu, tuendelea katika khutba yetu tulianza katika mwezi uliokwisha kuhusu mafatihu alqulub, funguo za nyoyo. Tukataja katika khutba hiyo kama sababu nne hivi zinazompelekea Muislamu mu'min akapata mafatihu alqulub, mambo ambayo kwamba hufungua nyoyo. Tunaendelea katika silsila kama hii, khutba hii ya leo. Inna min sifati almu'minin, miongoni mwa sifa za waumini, sifa za Muislamu wa kisawasawa, an ya'lafa an-nasa wa ya'lafuhu wa yuhibbahum wa yuhibbuhu wa ya'nasahum wa ya'nasu bih. Ni watu kumpenda, kuwapenda watu na yeye kupendwa na watu. Ni mtu mwenye kupenda mazoea mazuri, matangamano mazuri na wenzake, na watu wakafanya matangamano mazuri na yeye. Ni mtu ambaye kwamba apenda kuliwaza watu na watu akaliwazana na watu kwake. Hadithi iliyopokewa na Abdullah na Jabir bin Abdullah, alipokea al-Imam Tabarani, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-mu'minu ya'lafu wa yu'laf wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'laf. Muislam ni mwenye kujipamba na tabia kama hii. Muislam au mu'min wa kisawa ni yule ambaye kwamba ya'lafu wa yu'laf, apenda watu, apenda kutangamana na watu kwa uzuri na watu wanampenda yeye. Yeye apenda watu na watu wanampenda kwa tabia alizonazo yeye. Apenda kutangamana na watu, kuzoeana na watu kwa uzuri, na watu pia anapenda kutangamana na yeye na kuzoeana na yeye. Wala khaira fi man la yu'laf wala yu'laf. Bwana Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wala hana khairi kwa yule mtu ambaye kwamba hapendi watu, mwenye tabia nzito, hapendi kutangamana na watu, hapendi kufungamana na watu kwa kheri, kwa mambo mazuri, na watu pia hawampendi mtu kama huyu. Wala yu'laf wala khair, hana khairi mtu kama huyu ambaye hapendi watu. Akhlaqi yake ni mtu mwenye tabia nzito, tabia ambayo kwamba hapendi watu, hapendi kutangamana na watu, hapendi kuzoeana na watu, na watu pia vile vile hawampendi yeye kulingana na tabia alizonazo. Hawapendi kutangamana na yeye, hawapendi mazoea na yeye kulingana na tabia zake. Na sio sifa ya mu'min, bali sifa ya mu'min ya'laf wa yu'laf, apenda watu, apenda kutangamana na watu, na watu wanampenda yeye. Wa min mafatihul qulub at-tazawur fillah, miongoni mwa mafunguo au funguo za nyoyo, ndugu zangu Waislamu, mafatihu alqulub at-tazawur fillah, ni mtu kumtembelea mwenzake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Antazura akhaka fillah mimma yazidu al-ulfata wal mahabbata baina an-nas, kumtembelea ndugu yako Muislam ni jambo ambalo kwamba lazidisha mazoea na mapenzi kati ya watu. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa Abu Huraira, asema anna rajulan zara akhan lahu fillah fi qaryatin ukhra. Angalia fadhila ya kumtembelea ndugu yako Muislam kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huna lengo lingine kumtembelea yeye, Kwamba huyu bwana alimtembelea ndugu yake Muislamu katika kijiji chingine. Fa arsala Allahu ilayhi malak, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika kwa sura za mtu kumpelekea huyu bwana, akamuuliza ila aina anta dhahibun, wewe waenda wapi? Wewe waenda sehemu gani? Huyu bwana akamwambia naenda kwenye hichi kijiji kumtembelea ndugu yangu Muislamu. Malaika huyu akamuuliza hal hunaka maslahatun dunyawiyya, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha, je, waenda kumtembelea huyo ndugu yako Muislamu, ndugu yako mwingine kwenye kijiji chengine, je, una lengo fulani unalolitaka kwa ajili yake? Una neema fulani unayoitafuta kwake yeye? Una maslaha fulani unayoyataka kwake yeye? Huyu bwana akamwambia inni uhibbuhu fillah, mimi nampenda huyo ndugu yangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo siwe matembezi yako ni ya maslahi ya kidunia, ni maslaha ya kibiashara, ni maslaha una jambo fulani walitaka kwake yeye, kwa hivyo ukajifanya sasa waenda kumtembelea. Innamal a'malu binniyat, nia yako ni ipi ya kumtembelea ndugu yako Muislam? Lillah au kwa ajili ya maslaha, kwa ajili ya biashara ndo wamtembelea, kwa ajili ya jambo fulani ndo wamtembelea, kwa ajili wahitaji kitu fulani ndo wamtembelea. Kwa hivyo ni kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana akasema namtembelea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu malaika akamwambia hakika mimi ni mtumwa, nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nakupa bishara hii, ukhbiruka bi anna Allah yuhibbuka bihubbika li akhik, nakupa bishara njema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwakupenda kwa kule kumpenda ndugu yako Muislamu. Angalia fadhila iliyo kubwa sana, kule kutoka kwa kumtembelea, kwa kumzuru ndugu yako Muislam, basi wapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ampa bishara Allah yuwakupenda kwa kule kumpenda ndugu yako Muislam. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam fima rawahu an rabbih tabaraka wa ta'ala, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya walmutajalisina fiya walmutazawirina fiya. Hadithi al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala asema kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajabat mahabbati, Allah asema yamethubutu mapenzi yangu, imewajibu mapenzi yangu kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu, hawa wana mapenzi yangu. Walmutajalisina fiya, na wale wanaokaa vikao kwa ajili yangu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmutazawirina fiya, na wale wanaotembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wamepata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila ziko nyingi ndugu zangu Waislamu katika tazawur fillah. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aada maridhan au zara akhan lahu fillah nadahu munad, yoyote atakayemtembelea mgonjwa au akamtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, malaika yuanadi. Hii ni dua ya malaika yuwamwombea mtu kama huyo, akimwambia tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Hii ni dua ya malaika humwombea yule mwenye kumzuru ndugu yake Muislamu, akimwambia tibta, Allah akupe maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Wataba mamshaka, na tabia ulioishika ni tabia nzuri, akhlaqi ulionao ni akhlaqi nzuri ya kupenda kuzuru ndugu zako Waislamu. Watabawata min aljannati manzila, na umejiandaa katika pepo manzila, mashukio mazuri katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mafatihul qulub at-tazawuru fillah, tutembeleane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma tataqarabu bihi alqulub, na miongoni mwa sababu nyingine katika mafatihul qulub at-tawadhu, ni mtu kuwa na tawadhu, kuwa mnyenyekevu. Fannas yuhibbuna almutawadhi'in wa yubghidhuna almutakabbirin, watu kawaida yao wanawapenda wale almutawadhi'in, walio wanyenyekevu, walio na tawadhu, na wanawachukia almutakabbirin, wale ambao kwamba wana kibri, wanajeuri katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala ndo alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, inamisha bawa la unyenyekevu, wachukulie hawa kwa upole katika hawa waumini waliokufuata, kuwa mpole juu yao, kuwa na huruma juu yao. Fabima rahmatin, katika aya nyingine Allah sema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik.
Kutokamana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Muhammad umekuwa laini, umekuwa mpole kwa wao hao, lakini ungelikuwa na moyo mgumu, moyo wa ushupavu, watu wote wangekukimbia, hakuna mtu angekaa na wewe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakhfidh janahaka, inamisha bawa la unyenyekevu, kuwa mpole kwa hawa waumini waliokufuata. Faman tawadhaa lillah rafa'ahu wa man takabbara wada'ahu, kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, atakayenyenyekea, atakayekuwa mtulivu na kunyenyekea lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamnyenyua, Allah atampandisha daraja. Wa man takabbara, na yule mwenye kibri na jeuri kwenye ardhi hii, wadaahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamshukisha daraja. Kwa hivyo kuwa na tawadhu, upande daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uache kibri, ili Allah subhanahu wa ta'ala asiwe ni mwenye kukushukisha katika daraja aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu fi sahihi Muslim, hadithi hiyo. Waman tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama tawadhaa ahadun lillah, na yoyote atakayekuwa na tawadhu na unyenyekevu, yoyote atakayekuwa na tawadhu na unyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa rafa'ahu, malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua kwenye hii dunia. Ndio miongoni mwa wale watu wema wenye sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ay mutawadhi'an linnas. Wa ibadur rahman, na waja wa Allah arrahmani, mwenye rehma Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale wanaotembea kwenye ardhi hii kwa staha, bila ya takabbur, bila ya jeuri. Utawaona watembea kwenye ardhi hii mutawadhi'an linnas, wakiwa na tawadhu, wakiwa wanyenyekevu kwa watu, hana kibri. Tembea kwenye ardhi hii na kibri chako kitakufanya nini? Hutoipasua ardhi ya Allah wala hutofikia mbingu za Allah. Jenua utakavyojenua, tembea kwa vishindo utakavyotembea, hutoipasua ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hutofika kwenye mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika zile alama na ibad arrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wale wanaotembea kwenye ardhi hii haunan, ay bila ya takabbur, wakawa nastaha kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Az-zuhdu fima inda nas min mafatihi alqulub, katika miongoni mwa funguo za nyoyo ni mtu kuwa az-zuhud, kuwa na zuhdi, kuwapa nyongo, kuzipa nyongo zilizoko mikononi mwa watu, kutosheka na kile Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa. Annasu yuhibbuna man yazhadu fima indahum, watu wanawapenda wale ambao kwamba wanafanya zuhudi, wanazipa mgongo vile vitu vilivyomo mikononi mwa watu. Wayubghidhuna man yanzuru ila ma fi aidihim, na wanawachukia wale ambao kwamba wapenda kutizama vitu vilivyomo mikononi mwa watu. Hatosheki, hana qanaa, hana kushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, dullani ala amalin idha fa'altuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Huyu bwana akuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nijulishe mimi amal, matendo ambayo kwamba nitakapoyafanya Allah atanipenda na watu watanipenda. Sio jambo rahisi upende na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha pale pale upendwe na watu. Allah atie mapenzi ya watu kukupenda wewe. Sahaba ataka kujua amali gani nikiifanya Allah atanipenda na watu watanipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda nas yuhibbuka an-nas. Zipe nyongo zile zilizoko duniani, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Ipe nyongo hii dunia, uijue, iangalie, si mahali pa kukaa milele, ujitengezee akhera yako, Allah atakupenda. Kisha zipe nyongo zilizomo mikononi mwa watu, bimaana kuwa na kanaa na kushukuru na kutosheka na kile Allah subhanahu wa ta'ala alichokugawanyia na alichokupa, basi bila shaka watu watakupenda. Utakapokuwa huviangalii vilivyomo mikononi mwa watu na kushukuru na kutosheka, yuhibbuka nnas, Allah subhanahu wa ta'ala atapeleka mapenzi yale, watu watakupenda. Kinyume chake utakapoangalia, bila shaka utachukiwa na watu. Qanaa, kutosheka Muislam.
Hiya alqanaatu falzimha, waqad ahsana man qal hiya alqanaatu falzimha takun malikan au taish malikan law lam takun laka illa rahata albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi at-tibi wal kafani. Hii qanaa faalzima, shikamana na qanaa, shikamana na kutosheka. Kisha takun malikan, utaishi kwenye maisha haya kama mfalme, utaishi kwenye maisha haya kama mfalme kwa sababu ya qanaa. Wandhur liman malaka dunya, kisha mtizame yule ambaye kwamba dunia anayo, mali anayo, kila kitu anacho, uwezo anao, mtizame mahali pamoja tu. Hal raha minha bighairi tibi wal kafani, siku ya kuondoka kwenye dunia hii aliondoka na nini? Kipi zaidi ya mapambo aliyopambwa na sanda aliondoka nayo? Kipi gani? Kipi zaidi aliondoka nacho? Na kila kitu alikuwa nacho kwenye dunia hii, jeuri anayo, mali anayo, jambo azalifanya atakavyo yeye. Lakini muangalie siku moja tu pale amelala kwenye kitanda kile, muangalie zaidi ya mapambo aliyopambwa, manukato, walkafan, na sanda aliyotatiliwa nayo. Subhana almusta'an. Hapa ndo utajua tu qanaa. Shikamana nayo ndugu yangu Islam. Raaitu alqana'ata ra'sa alghina fasirtu biadhyaliha mumtasiku fala dha yarani ala babihi wala dha yarani bihi munhamiku fasirtu ghaniyan bila dirhami amurru ala nnas shibha almalik. Shair asema niliona qanaa ndo rasul ghina, kichwa cha utajiri ni mtu kuwa na qanaa, kutosheka. Alipoona hivyo, fasirtu biadhyaliha, nikashikamana na qanaa, nikashika hasa ule mkia wa qanaa. Hakuna mtu anayeniona milangoni kwake nikimgongea gongea, au ananiona barabarani nikimwangukia mwangukia kwa sababu ya kumuomba. Hanioni nikimgongea milango, wala hanioni barabarani nikimwangukia. Asema fasirtu ghaniyan, nilikuwa tajiri bila dirhami, bila ya pesa. Huyu ni tajiri bila pesa, tajiri wa qanaa, kutosheka. Amurru ala nnasi shibha almalik, akipita mbele za watu kama mfalme vile anapopita. Kajipamba na sifa ya qanaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Aba Huraira kun kani'an takun ashkara nnas, ewe Abu Huraira, kuwa mwenye kukinai, kuwa mwenye kutosheka na kile Allah alichokupa, takun ashkara nnas, utakuwa katika watu wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Saad bin Abi Waqas radhiyallahu an alimuhusia mtoto wake wasia, akamwambia, ewe mwanangu, hakuna mtu atakayekuhusia zaidi ya mimi babako. Idha talabta alghina fatlubhu bilqanaa. E mwanangu, utakapotafuta utajiri utafute kupitia kwa kanaa, kutosheka. Fa innaha malun la yunfad la yanfad, kwa sababu ni mali isiyokwisha hiyo, akiba isiyokwisha hiyo. Wa iyyaka wattama, amwambia mwanawe maneno haya, e mwanangu, jiepushe na tamaa. Kwa nini? Fa innahu faqrun hadirun, kwa sababu tamaa ni ufukara ulio wazi, ulio mbele yako. Kila siku utajiona wewe ni fukara kwa sababu umekosa kanaa, na unacho. Allah amekuruzuku, amekupa katika alivyowapa waja wake, lakini wajiona wewe ni fukara tu kwa sababu umekosa nini? Sifa ya qanaa, kutosheka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man istaghna 'anil nas sadahum, wenye asema man istaghna 'anil nasi sadahum, yoyote mwenye kujitosheleza na watu, haangalii vilivyomo mikononi mwa watu, atosheka na hali yake alivyo, basi sadahum, huyu huwa bwana wao, huwa mkubwa wao. Kwa sababu ya nini? Amejipamba na sifa ya qanaa. Ndugu yangu Muislam, fala tatma fima fi aidi nnas min ajli an yuhibbaka nnas, usije ukafanya tamaa kwa vilivyomo mikononi mwa watu ili watu wakupende. Fa alaikum bi an takunu zahidin wala tandhuru ila ma fi aidi nnas. Tuwe na zahid, tutosheke na kuwa na qanaa, wala tusiangalie vilivyomo katika mikono ya watu. Wa min mafatihi alqulub alhadiya, zawadi. Miongoni mwa funguo za nyoyo ni watu kupeana zawadi. Wama adraka ma atharu alhadiya. Ndugu yangu Islam, ushawahi kujiuliza ni athari gani inayopatikana kwa kutoa zawadi? Laha fi nafsi ta'thirun ajib, zawadi ina athari kubwa kwenye nafsi ya mtu. Ile zawadi utakayompa ina athari kubwa. Fabiha tadhhabu bis-sam'i wal-basari wal-qalbi wal-lub, zawadi huondosha maradhi ya moyo. Zawadi utakayompa mtu humuondoshea maradhi alionayo ya moyo.
Yale ambayo kwamba ni hasad kwake, yale ambayo kwamba akusikia kile analolisikia alisikia vibaya, akusikia vibaya kwako wewe unapotajwa na watu, yale ambayo kwamba fikra zake yakufikiria vibaya, yale ambayo kwamba moyo wake unaumia. Kisha huondosha chuki, huondosha baghdha, huondosha shahna, ugomvi kwa zawadi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tahaddu tahabu, peaneni zawadi mutapendana. Miongoni mwa sababu ya watu kuwa pamoja na kupendana ni kupeana zawadi. Hata mkeo pia jiulize, tangu muoe na miaka mingapi ulimpatia ile siku ya kuoa? Je, ushawahi kumpelekea zawadi nyingine? Ndio mambo yanaleta mapenzi ndani ya nyumba. Umetoka kwenye shughuli zako, kwenye safari yako, kwenye mambo yako, ukajua wazi hii nikipeleka kwa babangu au mamangu au watoto wangu watafurahi. Ndio jambo linaloleta mapenzi ndugu yangu Muislam. Tahabdu tahabu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mimma yanbaghi fil hadiyya an la yukallifa almar'u fiha nafsahu fawqa taqatihi. Na miongoni unaotakana mtu kutoa zawadi asijikalifishe nafsi yake, jambo ambalo kwamba haliwezi. Wataka kutoa zawadi, na toa, Allah amekujalia kwa kile alichokujalia, usije ukajikalifisha ukajilazimisha, fulani ametoa zawadi fulani, nataka nimpite fulani, au alinipa zawadi fulani, nataka nimpe zaidi alivyonipa, na huna uwezo nao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah subhanahu wa ta'ala hamkalifishi mtu illa ma ataha, isipokuwa kwa kile alichompa. Kwa hivyo naye fanya kwa kadri ya uwezo wako, usijitie madeni, usijitie mawazo mengi, ni nini, ni kitu gani nataka kutoa na huna uwezo nacho. Illa ma ataha Allah, isipokuwa kile alichokupa. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Allah baada ya uzito huleta wepesi, hukupa faraja. Kwa hivyo ndugu yangu Islam, yatakana usijikalifishe. Umar bin Khattab asema, nuhina ani takalluf, tumekataza kujikalifisha katika mambo ya dini, tumekataza kujikalifisha, kujilazimisha jambo ambalo kwamba huna uwezo nalo, hujafika level hiyo. Ndugu yangu Muislam, shukuru na tosheka. Wenye kusema kubali na hali ulionayo, kubali hali yako ili uweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsanu dhanni bil akharin min mafatih alqulub, mafatih alqulub ihsanu dhanni bil akharin, kuwa na dhanna nzuri kwa watu wengine. Usiwe na dhanna mbaya saa zote, kuwafikiria ndugu zako tofauti. Wa hamlu kalamihim wa tasarrufatihim ala ahsani almahamil wal i'tidharu lahum, yabebe maneno ya ndugu yako Muislamu, vitendo vyao kwa uzuri, vitendo vile na maneno yale, na uwape udhuru ndugu zako Waislamu. Pengine amesema hivi, ameteleza, mpe udhuru. Amesahau, hakumaanisha hivi, ni katika kukosea kwa mwanadamu, mpe udhuru. Sio kila kitu analofanya ndugu yako Muislamu wewe walifikiria kinyume tu. Kuwa na husnu dhanni kwa ndugu yako Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuonana na Najashi Malikul Habash, lakini aliwaambia masahaba fanyeni wagure waende Habash. Kisha akawaambia inna biha rajulan adilan la yadhlimu indahu ahad. Hapo hajasilimu Najashi, na Mtume hakuwahi kuonana naye, lakini aliwaambia masahaba nendeni Habash kwa sababu kule kuna mtu adilan, rajulan adilan, mtu ambaye kwamba ni mwadilifu, hadhulumiwi mtu mbele yake, hakuna. Na hajakuwa Muislamu. Alikuwa na nini? Husnu dhann, alikuwa na dhanna nzuri kumdhania Habash. Allah subhanahu wa ta'ala asema khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, shikamana na kusamehe. Khudhil afwa, shikamana na kusamehe, penda kusamehe, kisha amrisha aliyo mema. Wa a'rid 'anil jahilin, jitenge, jiweke mbali na wale ambao kwamba majahil, wale ambao kwamba ni wajinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya hii akamuuliza Jibril, ma hadha ya Jibril, yasemaje aya hii, ndio nini hivi ya Jibril? Jibril akamwambia inna Allaha amarak, Allah amekuamrisha an ta'fu amman dhalamak wa tu'tiya man haramak wa tasila man qata'ak. Allah akuamrisha an ta'fu amman dhalamak, kumsamehe aliyekosea. Hii aya khudhil afwa, Allah akwambia shikamana na kusamehe, msamehe aliyekukosea, wa tu'tiya man haramak, na mpe aliyekunyima. Hakukualika wewe mwalike, hakukupa na wajua unacho cha kumpa wewe mpe. Sasa hakumpa na mimi simpi, hakunifanyia na mimi simfanyii. Wa tu'tiya man haramak, Kisha watasila man qata'ak, na unga aliyekukata katika kizazi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, shikamana na husnu dhanni bil akharin, kuwa na dhanna nzuri kwa ndugu yako Muislam. Wa mimma tatakarabu bihi alqulub khasatan fil majalis wal ijtimaat, miongoni mwa sababu za funguo za nyoyo hasa katika vikao na mikutano, tajannubu aljidala wal mirai wa adamu i'tidadi almar'i bi ra'yihi. Tajannubu aljidala wal mira, jiepushe sana na majibizano kwenye vikao, kwenye mikutano, jiepushe sana na majibizano na mijadala. Wa adam i'tidadi almar'i bi ra'yi, na kuacha kumpinga mwingine kwa rai yake. Ndugu yako ametoa rai, na wewe toa rai yako, usiwe mwenye kupinga rai za watu tu, na wewe toa rai yako, watu wafanye nini? Waisikize. Jiepushe sana ndugu yangu Muislamu, hasa kwenye vikao. Kuna watu wapenda majibizano hasa, wapenda mijadala hasa, au farhihi birtifai sautihi ala al-akharin, au kufurahi kwa kuwa fulani ameinuliwa sauti ya kubwa na fulani. Wewe kawa jambo lile umelifurahi, fulani amemjibu fidhuli na ujeuri mtu fulani, kwako likakupendezea jambo kama hili. Jiepushe sana ndugu yangu Muislam. Faqad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataza jambo hili, anil jidali wal khisam, kujibizana na mijadala amekataza, na akamchukulia dhamana atakayeacha mijadala na majibizano. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo sahihi, achukua dhamana atampa nyumba peponi. Kwa nani? Liman taraka almira, yule atakayewacha majibizano na mijadala yoyote. Tena wa in kana muhiqa, hata kama kuwa yeye ana haki, yeye ndiye mwenye haki ya kujibizana, yeye ndiye mwenye haki ya mijadala, lakini akasema sina haja, sina haja ya majibizano, sina haja ya mijadala, na yeye ndiye mwenye haki, ana haki ya kujibizana, lakini akawacha yote hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mwenye sifa kama hii akayaacha mambo kama haya, mijadala na mjibizano, na ana haki ya kufanya hivyo kwa ajili ya Allah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchukulia dhamana mtu huyo fi rabadhil janna, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atampa nyumba. Dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapewa nyumba peponi, kwenye ukingo wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kalimatu alhasanatu at-tayyiba, na maneno mazuri ndugu yangu Muislam. Alkalima, maneno ambayo kwamba ni mazuri, at-tayyiba, yaliyo mazuri, tajma'u alqulub wa tus'idu an-nufus wa tashrahu as-sudur. Tajma'u alqulub, maneno mazuri bila shaka yanafanya nini? Yanakuwa nyoyo kuwa kitu kimoja, watu kuwa pamoja. Kisha inatengeneza nyoyo za watu, zinafungua vifua vya watu, zinaleta hikma au fikra zilizokubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maneno yamepatikana, maneno yaliyo mazuri. Qala Allahu ta'ala, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala asema, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu waseme maneno yaliyo mazuri, kwa sababu sheitani huwachochea, sheitani huwatia ugomvi kati yao, na sheitani amekuwa kwa mwanadamu ni adui dhahiri aliyewazi, hakuna anayepinga jambo kama hili. Kwa hivyo tahadhari ndugu yangu Muislam, tafuta maneno yaliyo mazuri. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kama qala alayhi salatu wasalam, wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi azungumze maneno ya khair. Hauna khair, hauna maneno ya khair, basi umeambiwa liyasmut, anyamaze kimya. Wa'lamu rahimakumullah anna badhla al-ma'ruf wa qada'i al-hawaij al-akharin mimma tata'alafu bihi an-nufus wa taqwa bihi al-mahabba. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ndugu yangu Muislam, anna badhla al-ma'ruf, kumfanyia mtu wema na kumkidhia mtu haja yake, mimma tataalaf, ni jambo ambalo kwamba hufungamanisha nyoyo, ni jambo ambalo kwamba hufanya mapenzi yakawa na nguvu zaidi. Qala shair, ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum latalama sta'bada al-insanu ihsana. Asema ahsin ila nnas, Wafanyie watu wema, tastabid kulubahum, utazimiliki nyoyo zao. La talama stabada al-insanu ihsan, la talama stabada al-insana ihsanu, pale mwanadamu anapofanywa wema ndipo kwenye kumilikiwa. Wengine hawamilikiwi tu, hufanywa paka watumwa kutokana na nini? Na wema aliofanyiwa. Kwa hivyo ukiwafanyia watu wema, tastabid qulub, utazimiliki nyoyo zao. Ukaona hata jambo la haki huwezi kulisema, jambo fulani limetokea lakini huwezi kulisema. Kwa nini? Alofanya ni fulani, na ya kufanyia wema utalizungumza hili. Ndio pale unapopigiwa simu, salamu alaikum, hata wewe pia wazungumza. Ashakufanyia wema, ashakumiliki moyo wako. Kwa hivyo yakwambia hata wewe pia wazungumza. Kwa hivyo utakapofanya wema, tastabid qulubahum. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda wenye kufanya wema. Nabii Allah Yusuf alayhi salam ndani ya jela, yuko kwenye jela, ni mtu dhaifu, ni mtu amefungwa, lakini kitu gani kimewajulisha wale kwamba huyu ni mtu mwema? Walimwambia wale wawili walioingia jela pamoja na Yusuf, wakamwambia nabbiina bitawilihi inna naraka minal muhsinin. Nabbiina bitawili, watu hawajui kamwe Yusuf wala wao hawamjui Yusuf, wamefungwa jela pamoja, lakini wakamuona kwa sababu Yusuf alikuwa amejipamba na sifa nzuri, sifa za kufanya wema. Ndo akamwambia nabbiina bitawili, tuambie tafsiri ya hizi ndoto. Inna naraka minal muhsinin, sisi tutakuona wewe katika wale watu wema, waja wema. Kwa hivyo katika kufanya mtu ihsan hufungua nyoyo za watu almughlaqa, zile ambazo kwamba zimefungwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii kila ambalo kwamba litaleta mafungamano mazuri ndugu yako Muislam, litafungua nyoyo. Walijua jambo hili litamfungua nyoyo ndugu yako Muislam, litakuja karibu nyoyo zenu. Tufanye bidii kuyafanya mambo kama haya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wansur juyush al-muslimin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham موتانا وموتى جميع المسلمين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين، إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.